Kwenye mwezi wa tatu wa kukagua ilani ya chama, utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini na juzi tena tumekagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuta mambo mengi. Pia tumekuta kuna madhaifu makubwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ujenzi unafanyika lakini viwango haviridhishi. Kwa hiyo nichukue fursa ya kuomba viongozi wangu wakati wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Diwani, hakikisheni miradi na nyinyi mnakuwa karibu sana kuisimamia. Mheshimiwa Rais hawezi kupita kila kata kuja kuangalia mradi unaenda vipi. Sisi ndio wasaidizi wake. Ukiangalia sasa asilimia 99 ya madiwani ni wa Chama cha Mapinduzi, na viwango vya ujenzi katika makata zao haviridhishi. Madiwani wapo, viongozi wa chama wapo. Nikuomba sana ndugu zangu, naombeni tubadilike. Sisi kama kamati ya siasa wilaya Sumbawanga mjini tumejipanga kuhakikisha miradi yote ambayo inatendeka katika wilaya yetu ya Sumbawanga mjini tunaikagua kwa ukaribu na tunataka viwango ambavyo vinavyotakiwa. Tumepita kwenye vituo vya hapa vingine. Hii ni changamoto kubwa sana. Mama analeta vifaa vingi, lakini unakuta kwenye magrill ya madirisha BOQ inasema inatakiwa isome 4 mm ya flat bar, lakini ukikuta pale unakuta 2 mm. Na mule ndani kuna vifaa vya maabara, kuna kompyuta, kuna vitu mbalimbali. Baada ya siku mbili tatu vitu vimeibiwa, mnaanza kusema tumeibiwa, tumeibiwa. Kumbe magrili ambayo yamewekwa hana kiwango. Kwa hiyo kwa idara, sisi kama Chama cha Mapinduzi sasa hizi tutakuwa karibu sana kuhakikisha miradi iliyopangwa inatekelezwa kiwango na kufuata maelekezo ya BOQ. Kwenye upande wa marumaru, kwa kweli waheshimiwa wajumbe, kwa kweli mainjinia hamtimizi vyema majukumu yenu kabisa kabisa. Yaani marumaru unakuta unafikiri fundi alikuwa anachangia mchanga hapo. Marumaru chafu haifai kabisa. Hiyo zahanati kutoa chafu hakijaanza kufanya kazi. Na injinia yupo. Anapita kukagua kila siku mradi jinsi unavyokwenda. Lakini hali ni chafu, hairidhishi kabisa. Unafikiri marumaru hizo zina miaka 20 iliyopita, 30 iliyopita. Kumbe hata zina miezi miwili. Na katika ziara tuliyopita sisi tulitoa maelekezo. Tutaka usafi urekebishwe katika maeneo haya. Lakini tumepita juzi tumekuta yale maelekezo ambayo kama Chama cha Mapinduzi tumeyatoa hayajafanyiwa kazi. Tumeenda juzi kwenye shule ya Kizwite. Kuna maelekezo tulitoa mwezi wa 3 wa 4 tulipoenda kule. Dirisha ile grill inaelea. Sasa usalama, na ni ofisi ya mwalimu, usalama wa vitabu, usalama wa kompyuta hauridhishi mule. Tulitoa maelekezo lakini tumeenda juzi bado ni vile vile. Hii inaonekana kwa idara na viongozi wa serikali mnatuchukulia sana poa sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani nasema hawa watu wanapita tu. Lakini mkuu wa wilaya, okay, kiongozi mwingine akisema jamani parekebishwa hapa, siku hiyo parekebishwa. Lakini sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye serikali hii tunatoa maelekezo hapa katika parekebishwa, hapa rekebishwa. Ni jambo la kusikitisha sana kweli. Viongozi wenzangu, naombeni kwenye hili tuungane mkono ili wilaya yetu ya Sumbawanga mjini iwe mifano ya miradi. Nilisikitika sana kipindi kile nani alivyokuja waziri mkuu kwa pale hospitali ya Isofu na sehemu nyingine, mapungufu alikuwa anayaona, alikuwa anamwambia mwenyekiti wetu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa unaona mapungufu haya, mwenyekiti wa mkoa unaona haya, mwenyekiti wa mkoa unaona haya. Kwa maelezo yale, kama sisi viongozi wa chama tulikuwa tutimizi vyema majukumu yetu. Ndio maana kuna ngazi, kila ngazi inatakiwa itimize vyema majukumu yake.
Mheshimiwa diwani, walio wengi wanakuwa wanaogopa. Tukisema hapa pabaya hapa, tukisema hapa pabaya hapa, itakuwa changamoto pale halmashauri. Kama mheshimiwa diwani, viongozi wa chama, kama nyewe mnaogopa kusema, soteni taarifa sisi wilayani. Mwenyekiti, kwenye kata yangu kuna mradi huu na huu, kiwango hakiridhishi, ratio hairidhishi, ujenzi wa ukuta hauridhishi. Sisi tutakwenda mbele kama nyewe mnaogopa. Tunakuta ujenzi, mama ametoa fedha nyingi,